Kenya imeungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku 16 za kutoa hamasisho dhidi ya dhuluma za kijinsia. Misafara ya amani imeshuhudiwa katika kaunti mbalimbali na jumbe kwa serikali kusaidia miongoni mwa masuala mengine kukomesha mauaji ya kina mama nchini.
Ni hafla ya kitaifa ya kuzindua rasmi siku 16 ya kuhamasisha umma dhidi ya dhuluma za kijinsia iliyoandaliwa katika kaunti ya Makueni. Hafla hiyo ilihudhuriwa na makatibu katika wizara mbalimbali pamoja na ujumbe kutoka Umoja wa Mataifa. Umuhimu wa serikali kushirikiana na mashirika ya jamii kukomesha dhuluma za kijinsia ukihimizwa.
The theme for this year resonates deeply with the core values of our nation. It reminds us that the solution lies in our collective responsibility.
The legislative arm, judiciary, the executive, civil society organizations, the private sector, youth and community leaders to step forward and take decisive actions. To the government, prioritize funding GBV response.
Katika kaunti ya Kisii, wanaharakati walijumuaya katika barabara za mji wa Kisii wakibeba mabango na kutaka haki kwa waathiriwa wa dhuluma hizo.
Why should you kill us? We are your aunties, we are your sisters, we are your aunties, we are your mothers. Why should you kill us? If we blame the victim, we justify the perpetrator.
Viongozi wa kina mama pia waliungana jijini Nairobi kupiga jeki juhudi za kupigana na dhuluma hizo.
Hata hapa Kawangware kuna wale nimeenda Mbagathi, ikabidi wakati naenda kuangalia msichana hakujua ameshatolewa organs.
We thank His Excellency the President because he has finally taken some action, but we also are asking for a long-term solution.
Kauli mbiu mwaka huu ni wito kwa jamii kuungana kumaliza dhuluma za kijinsia dhidi ya kina mama na wasichana. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.